Follow on Instagram, Facebook, TikTok.
Huu ni mtaa wa Legeza Mwendo, kitongoji cha Kariakoo, kata ya Urambo, tarafa ya Urambo, wilayani Urambo mkoani Tabora, ambapo katika hali isiyokuwa ya kawaida mzee mmoja mwenye umri wa miaka 60 aliyekuwa mkulima na mkazi wa kitongoji hicho ameuawa na wananchi baada ya kukutwa na tuhuma za kumbaka mtoto mwenye umri wa miaka 5.5, ambapo kwa mujibu wa watoto wadogo waliokuwa akicheza na mtoto huyo, mzee huyo alifika na mfuko wa pipi pamoja na shilingi 500, kisha kumpa mtoto huyo shilingi 500 na kumpeleka katika jengo hili bovu, kisha kumwingilia kimwili. Nimefika kwenye ofisi ya mwenyekiti wa kitongoji cha Kitega Uchumi ambaye pia ni kaimu mwenyekiti wa kitongoji cha Kariakoo, Fredrick Togoza, ambaye anaelezea tukio hilo.
Ni mzee mmoja ambaye ana umri mkubwa. Sasa sielewi alikuwa anahitaji kwa sababu zipi kufanya tendo kama hilo, kwa sababu yule mzee ana mke wake. Kushawishika kuingia katika mtego huo wa kumbaka huyo mtoto, sijui alikuwa na madhumuni gani. Alivyonifahamisha mama na mimi nikafika kwenye tukio, kwa kweli yule mzee alikuwa amekaa kwenye msingi, akamrubuni yule mtoto kwa kumpa shilingi 500, wakafatana mpaka kwenye pagara la nyumba. Mle ndimo alimofanya hicho kitendo. Alivyosikia kwamba limefahamika alitoroka, na ndiyo maana juzi alivyokamatwa kwa hisia za watu sasa na kitendo hicho, kwa sababu kilikuwa kimeshazagaa kwamba mzee huyu vitendo hiyo si kwa mtoto huyu. Majirani watoto walikuwa wanasema ananunuaga pipi anatupa, anatuambia, lakini tulishagundua kwamba ana mchezo mbaya. Lakini waliokuwa wapumbavu walikuwa anawafanyia vitendo hivyo. Mimi niendelee kuwasihi wananchi, tuwalee watoto wetu kuwa karibu. Vitendo hivi tukivibaini, tutoe taarifa mapema kwenye vyombo vya serikali, kwa mwenyekiti, kwa mheshimiwa diwani, polisi na mahali popote ambapo unaweza ukapata msaada, hata kwa mkuu wa wilaya.
Kwa upande wao, mwenyekiti wa kitongoji cha Shimoni Juma Almasi na diwani wa kata ya Urambo Amatus Ilumba wanatoa mtazamo na hisia zao kuhusu tukio hilo ambalo linahusishwa na imani za kishirikina.
Kumekuwa na tabia ya kuwa wazazi saizi masika wanaacha wamepika chakula nyumbani na kuwaelekeza tu watoto, mkisikia njaa mtajipakulia chakula mle. Hii ni hatari sana kulingana na kipindi tulichonacho sasa hivi. Watoto wamekuwa na ubakwaji sana, uangalizi umekuwa ni mdogo, na hii inasababishwa na uzembe wa wazazi. Unapomwacha mtoto bila kumpa uangalizi, anaenda kucheza pembeni, hujui, anarudi tu amekuja masaa matatu manne hayupo nyumbani, hujui yuko wapi, hufuatilii. Hiki ndio kinasababisha watoto wanabakwa kwa sababu hakuna usimamizi, wazazi hawana usimamizi kabisa.
Kiufupi, tumesikitishwa sana na tukio pia lililotokeza la mzee mmoja kubaka mtoto lakini kushambuliwa na wananchi. Mimi nitoe wito tu ndugu zangu, ukiangalia umri wa yule mzee na umri wa yule mtoto aliyebakwa ni tofauti sana, hivyo zinatupelekea kabisa kwenye imani za kishirikina. Mimi nitoe wito kwa wananchi wa Urambo, hakuna utajiri unaokuja kwa kufanya hayo matendo. Hayo ni machukizo kwa Mungu, ni machukizo kwa serikali yetu. Niwaombe kabisa watu wanaowaza kupata utajiri kwa njia zisizo sahihi warudi tufanye kazi. Ufumbuzi ni kufanya kazi, sio kufanya hayo yote. Tumrudie Mungu. Tukienda kwa Mungu, maasi ya namna hiyo yatakwisha.
Kwa upande wao, ndugu wa mtoto huyo, majina yao na yahifadhi pia, wamesikitishwa kwa kitendo alichofanyiwa mtoto wao, huku wakiendelea na taratibu zingine za matibabu na uchunguzi wa kina wa afya ya mtoto huyo. Naam, kutoka hapa katika mtaa wa Legeza Mwendo, kitongoji cha Kariakoo, kata ya Urambo, wilayani Urambo mkoani Tabora. Jina langu ni Leonard Peter na hii ni Core Studio. Usisahau kubonyeza neno subscribe hapo kwenye YouTube chaneli yako ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali yanayojiri kwa wakati. Kisha tuandikie maoni yako hapo, tutayapitia na tutayajibu. Asante kwa muda wako.